Sasa ukitaka kuwa hai wewe na hicho kiumbe ulichokibeba, basi kwenye hichi kijiji toweke, la sivyo nitakuua.
Hivi Roni, hivi una akili kweli? Yaani wewe umekaa na mwanamke hukumleta nyumbani kwangu, lakini leo hii unakuja kuniambia kwamba unataka uende ukweni. Ina maana ukweni ndo bora zaidi kuliko mimi?
Lakini mama, hii imetokea tu kama dharura, wala mimi sikupanga kwenda ukweni kwa muda huu, lakini nimeona sio vizuri pia kuondoka bila kuja kukuaga. Ndio maana nimefika hapa mama, ujue kwamba mwanao naenda ukweni, tena sehemu ambayo mimi mwenyewe sikuwahi kufika. Nimekosea wapi hapa?
Hapana Roni, anayeongea mimi ni mama yako mzazi. Sasa kama hukunitambua kwamba mimi ni mama yako mzazi, lakini unatambua kule ukweni, ukienda jua kwamba mimi sio mama yako.
Mama, maneno makali sana hayo unaniambia. Tambua kuwa wewe ni mama yangu na nathamini hicho kitu. Kwa nini unataka kunifanya kwamba nionekane sikuthamini? Na ningekuwa sikuthamini, nilikuwa sina sababu ya kufunga safari kufika hapa kwako.
Roni! Ushamleta mke wako hapa eh? Nakuuliza, unanitumbulia macho tu alafu unaniambia nakuwa mkali. Sikiliza, ukienda huko ukweni, hapa nyumbani usikanyage, na ujue kwamba mimi sio mama yako mzazi. Utamtafuta mama yako mwingine.
Unanenepa tu kwa nguvu zangu, mawazo kwangu, furaha kwako. Hivi kwa mfano ukagundua labda Roni anakudanganya, utamfanya nini wewe?
Roni ni mwanaume ninayempenda na kuzoresha hilo, nimefanya vitu vingi kwa ajili yake mpaka nilifikia hatua ya kuwa watu wasiokuwa na hatia, na yeye kuliona hilo. Zidi ya upendo wangu, kijiji kizima hichi kilinichukia. Raundi hii nikibaini ananidanganya, sina chaguo zaidi ya kumuua. Nipo tayari kumpoteza kwenye uso wa dunia, nisimuone kabisa nikigundua ananidanganya.
Sikia, mi naelewa kila kitu kilichopo katikati yenu, lakini sina kawaida ya kumsaidia mtu mara mbili bure. Hapo mwanzo nilikusaidia, nilikupa dawa yangu, lakini ukailetea uzembe uzembe tu ikapotea bure. Sasa kama unataka nikusaidie tena kwa mara ya pili, basi yapaswa unilipe.
Unamaanisha nini? Unataka kulipwa au unataka pesa? Maana mimi najua wachawi hatuandafiagi pesa.
Oh, uko sahihi na hicho unachokisema. Sisi wachawi kuwa hatuandafii pesa. Sasa mi nataka uvue chupi yako. Ukishavua nitaona ninachokitaka. Hapo ndipo nitapokusaidia.
Yamekuwa hayo?
Ndiyo, kwani hujui kuwa vya bure vina madhara? Vua chupi yako.
MB, kiukweli nachanganyikiwa katika hii hali ambayo umemleta ndugu yangu, kwa sababu hajawahi kuwa na tatizo hata la tongotongo katika macho yake. Alikuwa ni mzima wa afya na anaona vizuri. Sasa yani unanichanganya katika hii hali ambayo umemleta. Hivi unaweza kuniambia ni kipi ambacho kimemkuta ndugu yangu?
Kaka, Kiukweli mwenyewe sijui chochote, ila nimemkuta yupo peke yake anahangaika, anaomba msaada. Kwa kuwa namjua nikaamua nimlete hapa nyumbani kwako.
MB, yaani unajua nachanganyikiwa ndugu yangu. Nashindwa hata nizungumze nini katika hili. Hivi unaweza ukaniambia katika eneo husika ambalo ulimkuta, kumkuta na mtu yote ambaye amesababisha yeye kutokuona?
Kiukweli eneo ambalo nimemkuta alikuwa yupo peke yake, alikuwa anahangaika anaomba msaada. Kumbuka alikuwa anataja jina la Emi. Sasa sijui Emi ni nani.
Emi. Sawa. Asante.
Karibu shoga yangu, umekuja muda mwafaka. Maana andaa mboga hapa tupike tule.
Asante wifi.
Umenihitaje?
Wifi, kwani huelewi nini?
Makubwa. Wifi kutoka lini?
Si ndio ulinifuata ukaniambia kwamba kakaako unahitaji anioe. Na mimi nimekuja hapa kukuambia kwa nimekubali kuolewa na kakaako.
Tina, kumbe ulikuwa serious? Mimi nilikuwa nakutania tu.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo hukuona utani mwingine wowote ule wa kunitania mpaka unitanie vile? Mm? Au ulitaka kujua mimi mwanamke ni malaya au?
Yaani tulivyozoeshana ule utani wetu. Na ile siku pia mimi nilichukulia tu utani.
Mpumbavu wewe. Hivi unajielewa unachokiongea? Ha? Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe sio marafiki tena. Popote utakaponiona nipite kama hujawahi kuonana na mimi. Mshenzi mkubwa wewe.
Tina! Mungu wangu. Yaani huyu kafuka huyu. Ameshanivua nguo tayari. Sasa mimi nitakuwa na udugu na nani? Lei amenikataa. Tina naye amenikataa. Mungu wangu. Nimeumbuka mimi.
Ni afadhali hata umerudi haraka. Tunatakiwa tujiandae sasa ili tuweze kuondoka, maana inavyoonekana maadui wamezidi kuwa wengi. Maana leo kuna mtu mwingine amekuja, amenipa vitisho sana. Na kitu kingine, ameweza kujua mimi nilivyo. Hivyo leo naomba tuondoke, maana ili eneo limeshakuwa sio salama tena.
Kwa wakati huu hapana, hatuwezi kuondoka kwa sababu hata huko nilikotoka nimetoka hatuna maelewano mazuri na mama. Baada ya kumwambia tu kwamba mimi nataka kwenda ukweni, amekasirika sana, kwa sababu toka nimeanza kuishi na wewe sikuwahi kukupeleka kwake, na hicho ndo kitu pekee kilichomfanya yeye akasirike.
Kwa hiyo mama yako hataki sisi tuondoke, si ndio?
Hiyo ndo maana yangu, lakini tulifanya makosa kweli, kwa sababu sikuwahi kukupeleka hata siku moja. Lakini usijali, tutaondoka, ila sio kwa wakati huu. Naomba tutulie kidogo.
Moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia.
Kwa moyo wote nikafungua mlango wa hisia. Tabasamu lako lilikuwa nuru, kumbe lilikuwa kivuli cha usiku. Kila neno uliloniahidi lilikuwa kama upepo wa bahari. Nilijenga ndoto juu ya upendo.
Tina mdogo wangu, nakuangalia huku na kule sikuone, hatimaye nimekuja kukukuta huku, lakini jinsi ulivyo unaonekana kabisa hauko sawa. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Amna dada, leo tu siko sawa.
Kwa nini hauko sawa? Maana sio kawaida yako kabisa na sijakuzoea hivyo. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Kuna mtu tu ameniharibia siku yangu leo.
Ni nani huyo aliyekuharibia siku?
Sio Nduna. Kuna siku alinifuata akaniambia kuwa anahitaji niolewe na kaka yake, na mimi kwa kuwa nina shauku ya kuolewa nilienda kumkubalia, lakini nilipofika pale alichonijibu kuwa alikuwa ananitania. Yaani kanikera, kaniharibia siku yangu kabisa leo. Siko sawa dada.
Tina mdogo wangu, kwa nini unaenda lesi kiasi hicho? Alafu wewe mbona ni msichana mdogo na ni mzuri, hauna shida yoyote. Kwa nini unataka kukimbilia kuolewa mapema? Alafu haitoshi, mwanaume mwenyewe kuja kutongozewa na dada yake. Kiukweli mimi sikushauri hicho kitu. Ninachokuomba mdogo wangu, kaa chini, tulia, muombe Mungu, utapata mwanaume ambaye anakufaa na utaolewa, utakuwa na kwako. Sawa?
Sawa dada, nashukuru kwa faraja yako, maana siku ya leo nilikuwa naona nachelewa kuisha.
Usijali mdogo wangu, ni jukumu langu kuhakikisha wewe unakuwa na furaha wakati wote. Kwa hiyo kuwa na amani. Ila tu nilikuwa nakuomba unyanyuke hapo twende ndani, maana nimerudi na mboga pia tukapike pike, si unajua mida hii.
Nimekomaa, kila jeraha limenifanya kuwa imara, na kila
We mjomba! We mjomba! Yaani wewe kudadeki zako, mimi natumia nguvu zangu kwa ajili ya usalama wako, wewe unachoma vitu zangu moto. Yaani wewe. Yaani wewe. Kwa nini lakini ufanya hivyo?
Mjomba, mbona mimi sihusiki na hicho kitu? Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu nimekuta huo moto unawaka hivyo hivyo. Nikajua labda mjomba wangu kafanya usafi ndani, kachoma matakataka hapo. Sasa mimi unaniambia nimechoma hivyo vitu saa ngapi?
Sasa nisikilize vizuri. Huyu atakuwa huyo mgeni wako ulompokea. Na nilikwambia huyu mgeni sio mzuri wa maisha yako. Umeona sasa alichokifanya?
Kuona maanisha huyu mgeni tuliopo naye humu ndani ndo kachoma hivi vitu.
Sasa kama kachoma vitu vyangu moto, lazima atalipa kisasi. Yaani hizo asilimia zangu 50 alizochoma hapa lazima atalipia. Lazima. Nitamuonyesha.
Emi! We Emi!
Emi, ehe, afadhali nimekukuta mwanamke wewe ambaye uliokosa haya. Mdogo wangu mimi nimemlea katika maadili yaliyokuwa mazuri. Hajawahi kumtukana mtu wala hajawahi kumfokea mtu. Hivi unaweza kuniambia ni kipi ambacho kitakufanya mpaka ukamsababishia upofu mdogo wangu?
Nataka ujue kisa eh? Mdogo wako muongo. Nimempa kazi yangu, kashindwa kuikamilisha, alafu kaja kandanganya. Na katika maisha yangu nachukia watu waongo. Sasa sikia wewe. Kwa hiyo umekuja na ilo panga nikuogope au? Yaani mimi siogopi panga, siogopi chochote. Yaani mimi nilishakufa, nikazikwa, nikafufuka, nikazikwa na mpaka sasa niko hapa. Sikia wewe, nakupa ushauri wa bure. Kama huwezi kumsaidia mdogo wako, mchukue mdogo wako, chukua fimbo na wewe mwenyewe mkiwa na bakuli, nendeni njiani mkaombe. Mmenielewa? Lakini sio kuja hapa kwangu. Oya. Sijui umenielewa?
Ah, sasa mimi naona wewe mwanamke unataka kujua upande wangu wa pili. Sasa kama kuua ni dhambi, basi hata dhambi ya kwanza nipata kwako mchezo.